Lishe bora twahitaji ili kujenga taifa letu sote. Kula mlo kamili ili kujenga mwili na mifupa pia.
Katika kuhakikisha kuwa hali ya lishe inazidi kuimarika katika jiji la Arusha, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB kwa kushirikiana na kituo cha utafiti wa mboga mboga World Vegetable Center kilichopo Tengeru jijini Arusha wameungana kwa pamoja kuadhimisha siku ya chakula duniani kwa kutoa elimu kuhusu lishe bora na uzalishaji wa vyakula utakaokidhi mahitaji ya familia pamoja na soko. Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika kituo hicho cha World Vegetable Center kilichopo Tengeru jijini Arusha, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ambaye pia ni ofisa wa lishe mkoa wa Arusha Bi Rose Mauya amewataka wakulima kufanya uzalishaji utakaotosheleza chakula kwa ajili ya familia ili kuepukana na utapiamlo.
Katika maadhimisho haya tumekutana na vikundi mbalimbali vya wakulima. Rai yetu kwa wakulima ni kwamba tufanye uzalishaji wa chakula kinachotosheleza, lakini katika pia kufanya uzalishaji tunasema chakula kiwe bora, uzalishaji wa chakula bora, na chakula hicho kiwe ni chakula ambacho kina lishe bora, tunasema nutrition iwepo ndani, lishe iwepo kwenye hicho chakula. Hivyo kwa wakulima tunawaasa kwamba wanapozalisha chakula kizalishwe kiwe chakula bora, lakini bado chakula bora hakitakidhi kwenye afya zetu, na lishe iwe imekuwa imeongezwa ndani ya hicho chakula baada ya uzalishaji. Pia tunawaambia wakulima wengi wanachokifanya wanazalisha. Tumeona sasa hivi kuna wimbi kubwa kwamba tunataka kupeleka zaidi kwenye masoko. Chakula kiwe kwa ajili ya masoko, lakini tukumbuke pia ulaji. Tunakuwa na uhaba wa chakula kwa sababu vyakula vingi tunavielekeza kwenye nini? Kwenye masoko tu. Hasa tunajua kwamba tunakuwa, kuna watoto wanakuwa, kuna watoto ni wadogo wapo shuleni. Hasa tunawaasa wakulima, tunapozalisha, hebu turudi kwenye zile jadi zetu, tuzalishe vyakula kwa ajili ya biashara, pia kwa ajili ya vyakula vyetu katika familia zetu. Tunaona kwamba kuna wimbi kubwa sasa, watoto wanapata shida katika lishe. Wanapata shida kwa nini? Vyakula tunavizalisha, lakini utumiaji au matumizi sahihi ya vyakula. Basi wakulima wetu tunawaambia kwamba wanapozalisha pia wazingatie matumizi sahihi ya nini? Ya vyakula.
Kwa upande wake, meneja wa kanda ya kati wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB Yodas Mwanakatwe amesema wao kama wadau wa sekta ya kilimo wamelenga kuhakikisha kuwa kuna utoshelevu wa chakula pamoja na ukuaji wa sekta ya kilimo kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara.
Tuko hapa leo kuadhimisha siku ya chakula duniani kama mdau kwenye sekta ya kilimo. Benki ya Kilimo ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba kuna utoshelevu wa chakula, lakini pia kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara. Na katika hilo malengo yetu imekuwa ni kuhakikisha kwamba moja, uzalishaji unaongezeka kwa maana ya kuwa na tija, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na upungufu wa upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kuna post harvest loss ambayo ripoti zinaonyesha chakula kinapotea kati ya asilimia 10 mpaka asilimia 30. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tunahakikisha yanakuwa na tija ni kwenye uhifadhi wa chakula. Pamoja na hilo, Benki ya Kilimo ina wajibu na imekuwa na kipaumbele cha kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi kwenye kuongeza thamani kwenye mazao. Na mpaka sasa tumetoa takribani bilioni 253 kwenye maeneo hayo ambayo nimekuwa nimeainisha hapo mbele. Na katika kuendeleza shughuli hizi, Benki ya Kilimo inaamini zaidi kwenye partnership, kwa maana ya shughuli za kilimo zinaendeshwa kwa kushirikiana na wadau wote. Ndio maana leo au katika juhudi zetu tumekuwa na MOU na World Vegetable Center katika kuendeleza shughuli za kilimo hasa kwenye sekta ndogo ya mboga mboga. Katika vipaumbele ambavyo tumejiwekea kama benki, tuna vipaumbele vitano na mpaka sasa tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90 Ikumbukwe kwamba kilimo, tunaposema kilimo tunaongelea sekta tatu. Tunaongelea uzalishaji wa mazao, tuna uvuvi pamoja na ufugaji. Kwa hiyo uwezeshaji wetu au utoaji wa mitaji umekuwa uko kwenye maeneo hayo yote matano. Na kwa mwaka huu ukiangalia mipango ya serikali imekuwa inasisitiza kwamba tuingie zaidi kwenye uchumi wa kijani au uchumi wa blue tunaita. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo kama benki tumejipanga na tunaenda kuwekeza zaidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukifanikiwa hapo tutakuwa kwenye asilimia zaidi ya 100 ya malengo yetu.
Naye Bi Judith Asenga kutoka kituo cha utafiti wa mboga mboga na matunda World Vegetable Center amesema wao kwa upande wao wamekuwa wakitoa elimu kwa wakulima pamoja na wanafunzi mashuleni, lakini pia pamoja na kuwapatia mbegu kwa ajili ya kuendeleza kuimarisha lishe.
Sisi kwa ujumla tunahusika na utafiti wa mambo ya mboga mboga kwa ajili ya kuendeleza mboga mboga, kuhakikisha kwamba zinaimarisha lishe. Mbegu za asili ni kati ya mbegu ambazo tunazo na tuna benki kubwa ya mbegu kwa hapa Arusha ambayo tunahakikisha kwamba mbegu za asili hazipotei. Mbegu za asili zina nafasi kubwa sana katika kuimarisha lishe, kwa kuwa mkulima akipanda mbegu za asili maanake hatumii pia madawa mengi sana katika ukuzaji wa hizo mbegu, na nyingine kabisa hawezi kutumia dawa kabisa. Kwa hiyo pia hatutegemei kwamba mwisho wa siku walaji watakuja kupata changamoto kwenye kile chakula, labda kama za kensa, kwa sababu makemikali yakiwa mengi kwenye mboga mboga hizi, maanake mwisho wa siku inaathiri wale walaji wa mwisho. Kwa hiyo katika kufanya kazi na wakulima tunawafundisha kuanzia uzalishaji mpaka namna ya kupika. Maana changamoto pia kwenye lishe, wengi unakuta ndio ananunua hata mboga sokoni, lakini hajui namna ya kupika. Jinsi anavyopika anaharibu vile virutubisho kama vitamini C, madini ya chuma, vitamini B complex zile. Kwa hiyo mwisho wa siku hapati vile virutubisho.
Kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni uzalishaji bora, lishe bora, mazingira bora na maisha bora kwa wote, habaki mtu nyuma. Asante kwa kuendelea kuitazama AgriSmart Online TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare.